Kwingineko, mahakama ya Naivasha hii leo imemwondolea mashtaka mtuhumiwa wa kosa la kumnyemelea, kumshambulia na kumjeruhi mhudumu wa vyoo vya umma mjini humo mwishoni wa mwaka 2024, huku akipigwa faini ambayo mlalamishi amesema ni finyu. Mwandishi wetu Willy Dennis na taarifa hiyo kikamilifu.
Crispus Chege Njehia alishtakiwa Novemba 6 mwaka 2024 kwa kosa la kumnyelea, kumjeruhi vibaya na kumharibia miwani Elizabeth Wangui Maina kwenye vyoo vya umma baada yake kukaidi kulipa ada hiyo.
Kinyume cha sheria kwamba tarehe 2 Novemba mwaka jana huko Naivasha, wewe bila sababu zozote za kisheria ulimjeruhi Elizabeth Wangui Maina.
Mashahidi wanne walioshuhudia katika mahakama ya Naivasha walieleza kuwa Chege alimshambulia Elizabeth kwenye bakuli la msalani na kisha kumwendea haja ndogo akiwa angali sakafuni, kosa lililo kinyume na kifungu cha 234 cha kanuni ya adhabu.
Alafu akampiga kofi, miwani yake ikaanguka, akamsukuma kwa ukuta na akateleza akaanguka na akaumia kidole.
Hii leo akiyakubali mashtaka hayo baada ya kuyakana awali, akidai alibugia mtindi kabla ya kitendo chake baada ya kusomewa tena mashtaka, huku hakimu mkuu Abdi Kadir Lorot akimpiga faini ya shilingi 20,000 pesa taslimu au kifungu cha miezi 6 korokoroni.
Na mimi mwenyewe nikiondoka sijui, I don't know what will become of them. So ningeomba koti tu inionee huruma.
Upande wa mlalamishi ukidai kukosa haki, ukidhamiria kuanza tena upya kesi hiyo.
You will pay a fine of 20,000 shillings or in default you will serve 6 months imprisonment.
Willy Dennis Njiru, TV47.